Falaula nafarun, kwa nini kisibakie kikundi, min kulli firqatin, katika kila kundi kubwa pabakie kikundi, minhum, katika hicho kikundi, taifatun, libakie poti fulani. Ai fa idha lam yakun nafirul jamii, ikiwa hapatakuwa na kutoka wote, walam yakun fihi maslahatun, na hapakuwa na maslaha ya kutoka watu wote, fahalla nafarun min kulli jamaatin kathira, kwa nini pasibakie kikundi kidogo katika watu wengi? Fahalla nafarun min kulli jamaatin kathira fi'atun qalilatun, kundi dogo hivi libakie, liyatafaqahu fi dini, hawa tuwatafutie vyuo vya kusoma ilmu ya dini. Sio kama leo watu wote akili zetu, fikra zetu tunazipigania watoto wetu wawe wana sayansi. Ndiyo, eh? Nani atakuja kutukosha? Nani ataisomesha dini ya Allah? Hili tulio wengi hatulifikiri na wala halimo katika akili zetu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, si sawa, lazima libakie kundi. Tuliwahi kusema hapa, una watoto 7, 8, 9 hivi, umefikiria kwa kuwa wewe uwezo unao wa kuwasomesha watoto katika vyuo hivi vizuri vizuri na skuli nzuri, kwa nini humuandai mtoto mmoja ukampeleka nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kusoma masomo ya dini? Walio wengi wanafikiria ukisoma masomo ya dini umeukaribisha umaskini na ufukara ndani ya nyumba, wakati hilo sio la kweli. Hilo sio la kweli. Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako ile aliyotaka akupe, hata kama huna PhD ya science, Mungu atakupa. Lakini wote sisi tumeelekea huko. Tunafahamiana, maelekezo ya Allah anatuambia sio sawa, huo utaratibu haufai. Tayib, falaula nafarun min kulli firqatin minhum taifatun, kwa nini lisibakie kundi kundi lisibakie, ili kundi hili liyatafaqahu fi dini, ili kundi liwe linasoma masomo ya dini, ay liyusbihu fuqahaa, ili kundi hili liwe wanasheria wa dini, wayatakallafu almashaqa, na wajilazimishe kupata tabu, fi talabil ilmi, katika kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu sio kitu chepesi, eh? Tumefahamiana. Yule mshairi mmoja anawaambia wale wanaodhani kutafuta ilmu ni kitu chepesi sana, anasema tamannaita antumsia faqihan munadhira bighairi anai, unatamani ikifika jioni ushakuwa mwana ilmu, mwanasheria mkubwa, unajibu masala, unahojiana na watu bila ya kupata tabu yoyote. Akasema faljununu fununu, ukiwa mawazo yako hayo itakuwa wewe una fani moja katika fani za wazimu, una aina moja ya wazimu wewe unayedhani utapata ilmu ya dini au ilmu utaipata kimaskhara hivyo kama unavyofikiria. Akaendelea kusema walaisa iktisabu lmali duna mashaka, haikuwa kutafuta pesa kukakosekana tabu na shida. Falilmu kaifa yakunu, ilmu vipi ipatikane kiurahisi wakati pesa na ilmu, kitu bora ni nini? Ilmu. Saidna Ali kazungumza mambo hayo vizuri. Radhina qismata aljabbari fina, sisi Waislamu tumeridhika mgao wa Mungu. Lana bil ilmi, sisi akatupa ilmu. Walil aadai malu, makafiri akawapa mali.
Sisi tumeridhika kupewa ilmu. Ilmu ni kitu kikubwa, lakini usifikirie utakipata kiurahisi huo. Tumefahamiana? Liyatafaqahu fi dini, wabakie hawa kwa ajili ya kusoma ilmu ya dini, alafu waliyundhiru, waje watoe nasaha, waje kuhofisha. Liangalie hilo neno, indhari ni kuhofisha. Mara nyingi watu wanapokwenda katika vitengo hivyo vya kijeshi, wakati mwingine masomo yao yanakuwa makakamavu. Kwa hivyo wakati mwingine ile imani inakuwa inapungua. Ndio Mungu akawaambia hawa wanawazuoni watakaporudi ndugu zao, waliyundhiru qaumahum, waje kuwahofisha ndugu zao. Bwana mkubwa na uaskari wako, lakini kuna Mungu. Bwana mkubwa na ujeshi wako, lakini kuna Mungu. Bwana mkubwa na usalama wako, lakini kuna Mungu. Uelewe hii kazi utaifanya ndiyo kwa maslahi yetu, lakini kaburini utaingia peke yako. Waliyundhiru qaumahum, hawa wanawazuoni waje kuwahofisha ndugu zao, idha rajau ilaihim, watakaporudi wakitoka vitani, laallahum yahdharun, ili hawa wanajeshi hawa mapolisi katika nafasi zao wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Narudia kusema, hatuzungumzi polisi wa leo, hatuzungumzi wanajeshi wa leo, hatuzungumzi usalama wa leo, tunawazungumza wajeshi aliyokuwa anaongoza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo pafahamike vizuri, sawa eh? Laallahum, ili hao askari wakirudi huko waliko kwenda kusoma au waliko kwenda vitani, wakirudi wanarudi na ile ile misimamo ya kiuaskari. Kwa hivyo wasomeshwe, laallahum yahdharun, ili wao wawe na tahadhari kwamba pamoja na kwamba kuwa askari bado sheria za Mungu ziko juu yako. Tayari eh? Sahi. Idha rajau ilaihim laallahum yahdharun, ay waliyukhawifu qaumahum, ili wawahofishe ndugu zao, wayurshiduhum, wawaongoze ndugu zao, idha rajau ilaihim, wanaporejea kwao, minal ghazwi, kutoka vitani, laallahum, ili hao askari huenda, yakhafuna iqaba Allahi, wakaogopa pamoja na uaskari wao, wakaogopa adhabu za Mungu, bimtithali awamirihi, na wao watalazimika wafuate amri za Mwenyezi Mungu, wajitinabi na wahihi, na waepuke makatazo ya Allah, pamoja na kwamba wao ni askari. Kuwa kwao askari sio kibali cha kutokutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tunakwenda pamoja eh? Ilmu jamani, ilmu ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwambia mtume wake katika Suratu Zumar, kul, hebu waulize walimwengu, hal yastawi alladhina ya'lamuna, wanaweza wakawa sawa wale walio na ilmu, walladhina la ya'lamuna, na wale wasiokuwa na ilmu? Haiwezekani kuwa sawa. Katika Ali Imrani anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe muumba anathibitisha kwamba la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah, wal malaikatu, kwa maana wa shahida al malaikatu annahu la ilaha illa Allah, Kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhana. Wa ulul ilmi, anasema washahida ulul ilmi, pia wametoa ushahidi na kuthibitisha walio na ilmu wote kwamba la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Lakini ulul ilmi yenyewe qaiman bilqisti, sio wenye ilmu tu, wenye ilmu ni wengi, hata Ibilisi anayo, lakini qaiman bilqisti, wenye ilmu waliosimama kwa hofu ya Allah, waliosimama kwa ajili ya dini ya Allah, waliosimama kwa uadilifu, sio tu kwa sababu wamepewa ilmu. Wako wengi wamepewa ilmu, ilmu yao wameifanya dharia, kingowe cha kuvutia masala katika dunia. Mtu anasoma achaguliwe ukadhi, mtu anasoma achaguliwe umufti, mtu anasoma achaguliwe ukadhi wa wilaya. Mtu hasomi kwa ajili ya hayo. Ikitokea nafasi hiyo kupewa na usiikubali, labda iwe hakuna mtu mwingine ambaye anafaa katika hiyo nafasi, ndio unaweza ukaikubali, kwa sababu Uislamu lazima uwe na kiongozi. Lakini mtu anayemuogopa Mungu hawezi kupapatikia vyeo hivyo vya kutafuta mchuzi mwekundu. Upo.